Bondia Paulo Magesta anatarajiwa kupanda ulingoni dhidi ya mpinzani wake Oscar Richard kutoka Knuckles Gym kwenye vita masumbwi ya kufunga mwaka kwenye pambano la usiku wa mabingwa Night of Champion litakalopigwa Disemba 26 Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Mabondia wameendelea na mazoezi ya kufa na kupona ili kuipeperusha bendera masumbwi ndani na nje ya Tanzania.
Kwa jina anaitwa Paulo Magesta, natokea Dikumbwa Foundation Gym iliyokuwepo Mburahati uwanja wa Shop. Cha kuambia mashabiki zangu msio na wasiwasi, nimetreni game ya mwisho nimecheza na Sandonga, nyenyewe mmeona, sinajua uwezo. Ila ninachowaambia hapa sitowaangusha na mashabiki zangu. Game nimetreni kwa muda wa miezi 5 tangia ile game niliyocheza na Sandonga tangia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi mwezi wa 12. Najiamini kwa uwezo wa Mungu mpaka sasa hivi nipo salama na nipo fiti kali fiti tarehe 26 mwezi wa 12 muda wa kuonyesha uwezo. Mimi yote naona mabondia ya kawaida, sioni maajabu yoyote. Sema ninachomwambia Oscar Askalili game ya kwanza ile. Askalili akakuta marage ameiva ale, hawezi jua marage ya Mbeya, soa au ya njano. Yaani ninachomwambia kitawaka, asichukulie poa.
Kwa majina naitwa Oscar Richard, bondia ngumi za kulipwa kutoka Knuckles Gym. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunamwombea heri ya watu, ampe uzima mpinzani wangu aweze kuja ili tuoneshe kazi, kwa sababu niko kambi kama unavyoona na kocha wangu azidi kunisha sumu kwa ajili ya tarehe 26. Nachoambia Watanzania ajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani, kwa sababu hii itakuwa ni usiku wa mabingwa, usiku wa mabingwa ni burudani itakuwa nzuri na nitatoa show nzuri wa wapenzi ambao wanajua, wapenzi wa Knuckles Gym, wapenzi wa Oscar Richard na mafans wote wa Alama Jaa waje waangalie kazi. Ni bondia mwingine anaenda kuwakilisha. Ninachoweza kumwambia afanye mazoezi, ajitahidi vizuri ili aweze kuhimili mishindo, kwa sababu tunafanya training ya kuua. Yaani asichukulie baridi baridi, afanye mazoezi kwamba ajiandae kweli kweli kuja kunikabili.
Kwa jina naitwa Hamisi Dikumbwaya. Chuma tu chuma cheche, kiweka ngumi naweka ngumi, cheche natokea. Kisema nguvu ya umma ipingwi, nguvu ya umma ndo tasadiki kila kitu. Nawaambia havifanani kati ya usingizi na kifo, japokuwa vinaweza vikawa njia moja. Ukikanyaga kinyesi lazima mguu uinuke, japokuwa hakuna kilichokuumiza. Lakini tegemea siku zote hakuna asiyejua kazi ngumu kutoka kwangu. Ni kocha ambaye asiyeogopa kazi ngumu. Mimi huwa na train majini sio machuma, kila mtu anaona. Kwa sababu inawezekana ukatrain chuma mara nyingi kajaa kutu. Mimi na train jini, kila ukipiga linakuja. Nawapa pongezi. Mimi naona kama nafasi ya fursa hii imejitokeza, napaswa kuishangilia. Lakini niseme siku zote, kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hakuna utawala la majaa tena.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naitwa Lamajaa au Ramazani Uwadi, kocha wa ngumi za kulipwa Tanzania hapa. Nasema tarehe 26 itakuwa ni mechi kali, tena mechi ya kukata na shoka, kwa sababu mabondia wawili wote ni wazuri. Ukimchukua bondia mpinzani ambaye ni Paul Magesta ni bondia bora na Oscar Richard ni bondia bora. Kwa hiyo mashabiki wa ngumi waje kuangalia pambano kali sana. Lakini napenda kuambia washabiki kuwa kama mnavyojua Knuckles hatuna kazi mbovu, kazi zetu zimenyooka, kazi zetu ni rula wazee. Kwa hiyo mimi naomba washabiki waje kwa wingi kuja kuangalia pambano hilo ambalo litakuwa ni zuri sana siku hiyo ya tarehe 26 katika usiku wa mabingwa mabingwa. Kwa hiyo sisi tuko juu na watu wanataka kucheza na sisi kwa sababu sisi tuko juu. Kwa hiyo mimi namwambia tu Paul Magesta ajitahidi ili aweze kufika raundi za pili, za tatu, la sivyo ataishia njiani kwa kijana Oscar Richard.
Kwa majina naitwa Hassan Abdalla Pamba, niko katika jimu bora mabingwa ngumi taifa na kocha bora na wa Ramaja wa Knuckles Gym, kocha wa machampion. Namtaja mtu mbaya sana, amefanya vitu vya ajabu sana pambano lililopita. Amefanya vitu vya ajabu, amempiga mtu ngumi na kukata ringi. Kocha anavyotrain safari hii, anatrain vibaya sana vijana. Anapigana na bondia mkali, bondia mzuri. Paul Magesa sio bondia kubeza, lakini mwambie ajiandae kwa sababu bondia yuko vizuri na amepitiliza ubora. Sasa hivi ametoka katika jabu inauma, right inatoa damu. Safari ni jabu mkuki, right bunduki. Ajipange. Kazi itakuwa ni kazi kweli kweli. Sidhani kama atamaliza raundi ya 6.
Mimi naitwa Fatuma Abdalla Mbaruko. Yaani iko hivi, Paul Magesa kwanza watu hawajagundua kwamba Tanzania kwamba Dikumbwaya Foundation ana mabondia ambao hawajawahi kupoteza kijika. Shanielewa bwana?
Yaani Paul Magesa, yani kabla ya kwamba hajasaini tayari ni mtu yuko kimazoezi. Yaani anasubiri kazi tufanye kazi. Kwa hiyo Oscar si akasikia kwamba akapata Paul Magesa akaona akapata ndizi, hapana.
Lakini makocha na mashabiki wanaponza mabondia kwa sababu bondia anapanda ulingoni peke yake. Je, unahisi maneno haya yanaweza yakamuongezea chochote jamaa atakapopanda ulingoni?
Yanamuongezea kwa sababu sisi ndio tunajua katreniwa vipi na kocha. Mimi kama mama mlezi najua katreniwa vipi na kocha. Alafu huu mchezo usimdharau mkubwa wala mdogo. Cheo chako wewe labda ukaona kwamba fulani mdogo kwangu, hapana, haiko hivyo. Kaka shai kupigwa na mdogo, tushai kuona mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo, iko hivyo. Kikubwa nidhamu na heshima. Na huyu Oscar mimi namwambia kwamba usidharau mwiba, mdharau mwiba mguu wote atende. Usikione kitoto kana kitanifanya nini hiki, hapana. Mtoto anaweza kukupa respect ukakaa miaka mitatu unafikiria huyu mtoto kafanyaje au kanifanya nini. Hii jimu ni kubwa, watu hawajaelewa. Na jimu hii watu wanaumiza vichwa sana. Yaani tunataka tuwajenga watoto kwenye maadili mazuri. Ushanielewa? Tunawajenga watoto wafikirie ngumi tu na sio kazi nyingine. Na ndio maana wakipanda kazi kazi. Ndonga mwenyewe mmeona juzi kazi anayo.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante.
Kadhaa.
Kwa jina naitwa Emmanuel John, ni mratibu wa Dikomboa Foundation. Sisi bondi yetu tumemwandaa, nadhani tumemwandaa vizuri, sisi tuna uzoefu haya mambo, tumemwandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Oscar.
Wanasema Oscar Richard uwezo wake ni mkubwa kuliko Paul Magesta. Unadhani wanatumia kigezo gani kulinganisha mabondia hawa wawili?
Unajua mwingine hajui masuala ya ngumi. Kwa sababu unapoongea hivyo sasa una nini matokeo, yani unapanga matokeo. Maana yake hujui unachokisema. Paul Magesa ni bondia mkubwa, watu wamemwona kwa Ndonga tu. Kwa sababu na siku ile Ndonga acheza Paul Magesa, Paul Magesa sisi viongozi tunajua alikuwa mkono mmoja, mkono wake mmoja umefanyaje, umepata enka. Sisi tunajua, wao hawajui. Sisi ndio bondia wetu, tunajua sisi kwamba siku ile bondia wetu hakuwa vizuri 100% na kazi kaiona. Sisi bondia wetu ni jini. Tunamwahidi tu huyu Oscar Richard kwamba anarukaruka sana, anajifanya kwamba yeye hisia zake kwamba yuko juu kuliko Magesta, ana uwezo mkubwa. Tutamwambia, tutampa maajabu. Tunamwahidi la maajabu kwamba jimu yake anayo si kubwa sana, jimu yake sio kubwa sana. Jimu yake ni ya kawaida sana, na tutamuonyesha kwamba jimu yake ni ya kawaida. La Majaa sio kocha wa hivyo.
Hebu mwambie kitu hapo Oscar Richard anakutazama wewe kama kocha, mweleze jambo kuelekea tarehe 26.
Mimi ni mratibu wa jimu na wa Dikomboa Foundation, namueleza kwamba mambo ya kiratibu mimi nimeyafanya kwa 100%, naendelea kuyafanya. Namwahidi tu kama mimi mratibu, tunamwandalia kipigo kizuri kabisa Oscar Richard, na ajiandae kisaikolojia, tunahakikisha atapigwa mapema raundi ya 4 ya 5 tutakuwa tumemaliza biashara.
Mapambano takribani 10, 6 ya kimataifa yatashuhudiwa siku hiyo yakitanguliwa na Najima Isike, Leila Yazidu, Grace Mwakamele na Lucy Chisare kutokea Malawi, Vigulo Shafi na Ali Kilongola, Ibrahim Class na Israel Kawambwa kutokea Malawi, Ismail Galiatano na Dennis Mware, huku pambano kuu likiwa ni kati ya Selemani Kidunda na Eric Katompa kutokea DRC Congo. Mimi naitwa Victor Dennis, Medani TV.
Mawe.